Ya season ya wa Nigeria, ile ya Kihindi na mingine mingi. Bahati nzuri mimi nilipojifunza si mpenzi wa kuiangalia hayo, najua inaharibu nafsi yangu. Sema amen. Kwa hiyo utagundua wale watu wengi walioigiza ushetani, ndivyo ambavyo leo hii watu wameiga namna ile ile, mwenendo ule ule, uvaaji ule ule, uongeaji ule ule, hali zile zile. Mtu akiigiza kama jini, sema amen, unajikuta makucha haya ni kama, yani marefu kama nini, makucha haya ameigiza kama jini. Wale ambao mnaangalia hayo masizoni kama jini, ni jini ndio lenye makucha marefu ya mikononi, miguuni, ndio lililopaka midomo, yani limepaka midomo, limekaa, yani ukuta sasa ndio hili hapa. Alafu sasa mtu anaiga kwa jini ndio alafu nakuta eti ndio praise, ndio praise na worship pale kwenye madhabahu. Sikiliza, siku moja shetani akaniambia akasema hivi, wewe sikiliza, tunaongoza ibada, huwa tunahubiri, huwa tunawekea na sisi mikono, tunaponya wenyewe sisi. Nikasema namna gani? Nikamshangaza. Akasema sikiliza, ukikuta mtu yeyote amevaa kinguo kibana anaongoza ibada, ujue sisi tunaongoza. Ukikuta amefuga makucha marefu yuko kwenye madhabahu anaimba, ujue sisi tunaimba. Anasema ukikuta anahubiri. Leo hii watu wa Mungu, wale ambao mnatembea mitandaoni, utashangaa mambo yanayoendelea. Shetani anacheka, anafurahi. Ukiingia mtandaoni kuna ushuhuda wa binti yangu mmoja ambaye Mungu alipata kumfundisha mambo haya. Yeye alienda siku moja, alikuwa anaonywa na Mungu asikii, anaonywa na Mungu asikii. Alikuwa anacheza mipira hii ya nani, hii ya netball, akiwa football ile ya wasichana pamoja na netball alipokuwa shule ya msingi. Anaonywa, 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 tunamuonya kila itwapo leo, hasikii. Kule shuleni akienda nao wanamtia moyo kwa vile anacheza sana na kipawa hicho, wanamtia moyo, lakini huku Mungu hapendi wanapovaa. Siku moja mimi nikawakuta nikasema, huyu anaweza kaja nyumbani kwangu hivi, umevaa vichupi. Kwa bahati mbaya jamani, maumbile ya watoto wa kike na wa kiume ni tofauti, si ndio? Amevaa mapaja yametuna, makalio yametuna, sasa ndio wanatembea barabarani eti wachezaji wa mpira. Sasa kitendo hicho, kama alivyofundisha mtumishi, mavazi ya kikahaba, shetani alikuwa anadhihaki sana. Bahati mbaya alikuwa anatoka malangoni pangu kule nyumbani, anatoka na sketi vizuri kabisa, akifika huko kwenye michezo ndio anavaa hivyo visketi, anavaa hivyo vitaiti. Mungu akawa anamuonya. Siku moja Mungu akasema, si una kiburi, ngoja nikakuonyesha hao wanaofanya hayo waliko. Akachukua akajikuta ghafla yuko katikati ya bahari. Sema amen. Yuko katikati ya bahari. Alafu kule bahari akaona ni kama nchi kavu, ni kama vile miji tu kama huku duniani. Akaona kijana mmoja amenyoa funky, amenyoa ile denge ile, amekalia kiti, alafu kuna likompyuta likubwa mbele yake. Alafu akakuta huko kuna watu, kuna mashetani mengine mengine mengi mengi. Ni kama vile ambapo watu wanakuta wamekaa pengine kwenye ukumbi wa mpira, watu wote wamekodolea kwenye skrini kule, si ndio? Yamekaa mashetani huko. Yale mashetani yanaangalia watu wanaoende, yani wanaangalia ibada zinazofanyika duniani. Sema amen. Yaani kwa mfano wanaweza kwenye skrini ile wakaelekeza kamera yao, ni kama vile tu kwenye TV. Si unaona kuna jambo linaendelea Dar es Salaam, si linaendelea wapi? Tunaangalia taarifa ya habari live, si ndio? Ndivyo na mashetani yanavyoangalia matukio duniani kupitia skrini yao ya kule kuzimu. Yakawa yamekaa. Akashangaa yuko huko. Alipotokea tu yalicheka yale mashetani. Yalicheka kwa kejeli na kwa dhihaka. Yakasema, umekuja huku leo, wewe ambao ulikuwa unatupiga, ulikuwa unatuvunja, tukiwaambia kwamba sisi tunawaweza, mnafikiri hatuwezi. Sisi mashetani tuna nguvu, tunaweza. Si tumekuweza sasa? Zamani zile ulikuwa unatuvunja, ulikuwa unatupiga, ulikuwa sasa tumekuweza sasa. Huko huko. Akashangaa. Kilichomsaidia ni maombi yetu. Sema amen. Maombi yetu ndio yalienda kumkomboa kule. Alafu akarudi ndio akaanza kutushuhudia. Leo hii unamuona anaogopa, anaogopa, ndiye mwalimu kila wakati anaonya, anasema jamani, hayo yanaendelea mimi nimeyaona kule, mashetani yanacheka sana. Sasa akawa anaonyeshwa watu sasa.
Akaonyeshwa kanisani watu wanaimba, wako mbele kwenye madhabahu wanaimba, wanaimba. Mashetani yalicheka, yalikuwa yanacheka, yanagonga, yanaangukia na huko, anasema hao wote wanajitabisha tu, wanasema ni watumishi, hawa wote ni wa kwetu, tulishateka. Hakuna yeyote kati ya hao ambao yule mwenye haki anaweza kawachukua kaenda nao. Ona tulivyowamiliki. Akawa anamuonyesha akasema, si wametoka kuimba? Ona sasa. Akawa anaonyesha wakirudi mitaani, wengine wanagombana, wengine wanasengenyana, wengine wanatukanana. Sema amen. Sema amina kwa jina la Yesu. Uliokuwa ukiyaona jana hapa, mashetani yanaona kama runinga hivyo hivyo kuzimu. Nataka niwaambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anacheka anasema hivi, hao wote ni wa kwetu. Yaani wanadamu wanaendeshwa kama remote namna hii. Akashangaa, yakamletea watumishi. Ndio maana nimekuambia hao wanaovaa macheni hao wala mbingu haziwajui kabisa, haziwajui. Wengine watu wamepumbazwa, wametiwa upofu, kwa vile saa nyingine ataweka mikono juu ya mtu mwenye pepo na kuta amedondoka. Nataka niwaambie hiyo siri nayo naijua, sema amen. Na kwa nini wanafanya hivyo naijua, kwa sababu mashetani yanawatia moyo wajione. Na ndio maana unakuta mtu ametoka kuzini, si ndio? Anaenda kumwombea mgonjwa, mgonjwa anafunguliwa na mapepo yanatoka, anasema basi bado nina Mungu. Na haoni umuhimu wa kutubu, haoni umuhimu wa kutengeneza, anasema si bado nina nguvu ya Mungu, si bado nina upako. Kwa anaendelea kukaa. Ndio hao ambao Yesu atawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, siwajui. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatoa unabii pamoja na dhambi zao, wanafanya miujiza na dhambi zao, wanafanya mambo mbalimbali na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu atawaambia ondokeni kwangu siwajui. Na kwa nini hayo yanafanyika hivyo? Kwa sababu mashetani yanapodondoka na kuondoa magonjwa kwenye miili ya watu ni kwa ajili ya kuwahadaa watu na kuwapumbaza na kuwatia upofu, wajione ni wakamilifu, wajione ni wenye haki, wajione wana Mungu. Lakini mwisho wa siku Mungu atawahukumu kwa dhambi zao, kwa uzinzi wao, kwa husuda zao, kwa fitina yao, kwa mwenendo wao mbaya. Wala hataiangalia miujiza, hataiangalia. Kwa hiyo akaonyeshwa maaskofu na makora yao wanapohubiri, mashetani yanacheka, anasema si unaona alikuwa anahubiri hapo kwenye madhabahu. Sasa ngoja tukuonyeshe sasa, ili tukuambie kwamba tumemteka. Tunaposema tumemteka, unafikiri anakushangaa huyo huyo aliyekuwa anahubiri hapo kwenye madhabahu, mwisho wa siku anaona huyo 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 tayari yuko guest na mwanamke. Anasema sasa yeye mwenyewe haka anafundishaje? Wazinzi wataenda mbinguni? Unakuta hawaendi. Anasema ni wengine wako kulewa, wengine wako kupigana, wengine wanafanya mambo mbalimbali. Anasema tulishawateka. Mtumishi wa Mungu alihubiri jana kwa habari ya mipira, sema amen. Leo hii kuna timu za madhehebu, yaani dhehebu na dhehebu wanaenda kucheza mpira. Timu ya vijana kanisani na timu ya wanakwaya wanaenda kucheza mpira. Nataka niwaambie hivi, nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Amieli Katekela alishuhudia hayo mambo, maana na yeye alitumika kwenye ufalme wa giza. Alieleza nguvu iliyoko kwenye mipira, na ndio maana aliwaambia maaskofu wa kanisa lake, akasema, wazee, nataka niwaambie mambo hayo ni ya kishetani, ni ya kishetani, acheni mipira, watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mipira kumejaa uongo, kumejaa dhihaka, kumejaa mambo mbalimbali. Yaani maandiko yanasema hivi, usikae barazani kwa watu wenye mizaha. Maandiko yanasema mazungumzo mabaya yaani huharibu tabia njema ya mtu. Leo hii watu wanabeti, wanabashiri, wamekuwa kama waganga wa kienyeji, wanabeti, wanabashiri. Huo wote ni michezo ya kipeponi, michezo ya kishetani na michezo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuteka watu na kuwapumbaza na kuwapeleka kuzimu. Haleluya! Siku moja shetani mbele yangu, jamani, mimi naposema shetani namuelewa, siri zake nazijua na mbingu naijua. Mimi Bwana Yesu nimeongea naye kama tunavyoongea hivi. Siku moja mtumishi wa Mungu huyu ni shahidi. Tulipozama kwenye chumba cha maombi alishuhudia uwepo wa Mungu na namna Mungu anavyonena na namna anavyofunua siri za dunia hii. Hebu sema amina. Siku moja akaniambia Mungu kwamba soma habari za mtumishi wangu Musa. Nilimwambia akiwapo nabii nitazungumza naye kwa ndoto na kwa maono, lakini mtumishi wangu Musa nitanena naye ana kwa ana. Akasema.